Tumejiandaa vya kutosha kwa sababu mashindano haya sisi Mtibwa tumejiandaa vya kutosha na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo, kwa sababu nadhani mchezo wa leo ndio utatupa nafasi ya wachezaji kuonekana katika mashindano ya kimataifa. Nafasi hii tulihitaji kwa muda mrefu, kwa sababu tutapochukua ubingwa kesho, Mtibwa hajashiriki mashindano ya kimataifa miaka mingi nyuma. Nadhani hii ni fursa tosha kwa wachezaji ambao wako Mtibwa kuonekana katika mashindano ya kimataifa ili tufanye jambo lingine tofauti na timu zilizotangulia kucheza mashindano ya kimataifa.
Swali kwa
Mi nadhani tumejiandaa vizuri. Kwanza tuna furaha, tumefika fainali. Tuliweka malengo msimu huu tuweze kucheza mashindano ya kimataifa, na kwenye ligi tumekosa, lakini kwenye FA tumefanikiwa kufika fainali. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kutimiza lengo letu kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Tunajua Mtibwa walikuwa kwenye adhabu, lakini sidhani kama mpaka leo itakuwepo, hatuwezi kujua. Kitu kinachotakiwa sisi ni kushinda hii mechi ya kesho ili tuweze kujihakikishia nafasi zaidi. Na tumejiandaa vizuri, mwalimu katoa kila kitu ambacho anacho, na Mtibwa tunawajua ni timu kubwa sana, timu kongwe, ipo kwenye mashindano ligi kuu muda mrefu. Sisi tumekuja tu msimu huu. Tumejiandaa vizuri, tumekutana nao mara mbili, moja tumetoa, mechi ya pili walitufunga, tumewaona na tumejitahidi kurekebisha makosa yote ambayo tulikuwa tumeyafanya hapo nyuma. Naamini mechi ya kesho tunakwenda kwa lengo moja tu, kushinda, kwa sababu ndio matokeo ambayo yanaweza kutupeleka sisi kwenye mashindano ya kimataifa ni ushindi, ndio kitu ambacho kinachopeleka kesho.
Sherehe za kuwapongeza mabingwa na washindi wa pili wa mchezo wa fainali ama useme mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup zote zimekamilika. Pia baada ya mchezo kutakuwa na zawadi. Kama unavyofahamu, zawadi kuu kabisa ni kikombe chenyewe, na kikombe chetu kipo kama unavyofahamu, ni kikombe cha namna yake cha kipekee kabisa ambacho tumekuwa tukitoa, na bingwa kama ilivyo ada atapata zawadi ya shilingi, mbali ya kupata lile kombe lenyewe, atapata zawadi ya shilingi milioni 50 ambayo imekuwa ni hiyo karibu mara zote kwa msimu wa tatu sasa. Lakini tumeongeza kwa kiasi, kwa mara zote hakukuwa na zawadi ya mshindi wa pili, kwa maana ya wale finalist walikuwa wakifungwa ndio basi wamepoteza kila kitu, wanaambulia kupata medali za fedha. Lakini mara hii kutakuwa na kombe kwa bingwa, shilingi milioni 50 na medali zao za dhahabu. Alafu washindi wa pili wao watapata medali za fedha, na tumeongeza zawadi kwa pamoja na wenzetu wa TFF tumehakikisha kwamba mshindi wa pili angalau apate kifuta machozi shilingi milioni 10.
Ball, it is quite simple too. You have to defend where you have to defend and you attack where you cannot attack. In defense, you shouldn't make silly mistakes. You have to play for 90 minutes 100% with concentration and with determination. You have to win the duels. You have to close opponents down. You don't give them time and space to play. That is modern football, and that is what we train, and that is what we try to do. But it is never a guarantee. You
Wakoje, kama kuna injuries?
Okay.
Yeah.
Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika leo siku moja kabla ya fainali. Vijana wangu wako tayari kabisa kwa sababu maandalizi ya msingi yote tulishayafanya. Kwa hiyo tumekuja tu kuhitimisha huo mchezo wa fainali na hatimaye tukijaliwa tuchukue ubingwa wa FA. Kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu kesho tufike salama, vijana waamke salama katika kufanikisha hilo. Kwa upande wa majeruhi, sina majeruhi isipokuwa tu kuna tegemea taarifa ya daktari, labda kama kuna mchezaji atakuwa ameamka vibaya ambapo kwa siwezi kumtumia kesho, ndio naweza nikamweka pembeni, lakini kwa asilimia kubwa kikosi changu chote kipo kamili kabisa. Hiyo sisi kazi yetu kushiriki. Kama ingekuwa tuna adhabu hata hii leo tusingefika hapa. Yaani mashindano hata ya mwanzo kwa mtoano kule tusingefika. Tulikuwa tuna haki ya kushiriki.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.